Tabora, karibu Toronto.
Wakileta manshente tutawashentula.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida na ya kutarajiwa na wengi, kambi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Tabora imeendelea kutetereka na kumeguka, ambapo viongozi wawili wa juu wa chama hicho wamevua gwanda na kurudi nyumbani CCM kwa kauli zao wenyewe mbele ya maelfu ya wanachama wa CCM wilaya ya Tabora waliojitokeza kumpokea mwenyekiti mpya wa CCM mkoa wa Tabora ndugu Juma Saidi Nkumba. Na pasipo kutafuna maneno, viongozi hawa wakapanda jukwaani na kadi zao mkononi na kisha kuvikwa vazi rasmi la njano na kijani.
Wa kwanza ni mwenyekiti wa Chadema mstaafu, alikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Filita kata ya Kitete. Kitete simameni, Kitete simameni. Mheshimiwa mwenyekiti, na imekuwa surprise, hata watu wa Filita wenyewe walikuwa hawajui. Anaitwa Rite, wanaomshangilia walikuwa wana taarifa kama leo wanarudi CCM. Yule pale wa kwanza. Asante, mwacheni nyie Kitete. Huyu alikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Filita na aligombea udiwani 2020. Kwa hiyo najua mojawapo ya kata ambayo tunahakika 100% uchaguzi wa kesho kutwa hakutakuwa na mwenyekiti wa mtaa kutoka upinzani hata mmoja. Ya kwanza ni kata ya Kitete.
Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote itifaki imezingatiwa. Kwa majina ninaitwa Richard Peter Rite, kama jinsi walivyonieleza tangu mwanzoni, nilikuwa ni mwenyekiti wa mtaa 2014 mpaka 19, lakini sasa hivi ni mstaafu. Lakini sambamba na hilo nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, lakini katika mwenyekiti wa wilaya mimi nilistaafu nikawa sio mwenyekiti wa wilaya tena, nikawa ni mwanachama. Leo nimeamua kurudi nyumbani.
Uamuzi huu unaofanywa na viongozi hawa unanikumbusha ule usemi usemao, ukishindwa kupambana nao basi ungana nao.
Ndugu mwenyekiti, kulia kwako namwona kijana mdogo handsome, lakini huyu ana cheo kama changu kwenye chama kingine. Leo naomba mpokee katibu wa Chadema wa wilaya ya Tabora mjini. Huyu anaitwa Maximilian Jerome Koch.
CCM safi! Umoja! Asante sana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, kwa majina anaitwa Maximilian Jerome Kochi, ni katibu, nilikuwa katibu wa Chadema wilaya ya Tabora mjini yenye jumla ya kata 29. Nitakuwa na wewe katika hali yoyote, katika namna yoyote. Asante sana. CCM safi!
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mkabidhi kadi aliyekuwa katibu wa Chadema na sasa ni kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi, mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiki kinachofanywa mahali hapa kinanifanya kuamini kuwa wanachama wa CCM mkoa wa Tabora wamepata kiongozi thabiti anayekwenda sambamba na mdundo wa ngoma hii. Na hapa mwenyekiti Saidi Juma Nkumba anawapa salamu wale wanaotaka kubip ndani ya chama hiki kwa kusema wakileta manshente watawashentula.
Kwa Tabora wale mimi nawasubiri, kwa sababu wengine tunafahamiana, nimekuwa nao bungeni, najua wanalala namna gani, wanaamka namna gani, na wafahamu. Wacheze cheze kwingine, hapa wakija, hapa wakifika Tabora, wakileta manshente tutawashentula. Hapa hatuna mchezo. Na nawaambieni ndugu zangu, Tabora sisi Wanyamwezi, ukiwa unakula ugali, kama unajua mboga iliyopo ni ya mchuzi, wakati mwingine huwa tunakata tonge linakuwa na behewa, alafu lile la mbele kama unafahamu kuna mchuzi lazima ulitoboe nini. Sasa nawaambia hao jamaa, hapa hakuna wa mchuzi, hapa ni nyama ya kiwango ya kunenetezea. Wanafahamu wenzangu hao, nyama ya kubanika hailiwi kwa tonge lililotobolewa. Kwa hiyo waje watatukuta, wakibandika tutabandua, wakibandua tutabandika, hadi kieleweke. Chama cha Mapinduzi kiendelee kutawala mkoa wa Tabora. Kafanyeni kazi ndugu zangu, na sisi tutakuja kuwaungeni mkono. Tembeeni kifua mbele. Hatujaona chama chochote cha siasa cha upinzani kinachoweza kushika dola nchini.
Bado hawana sifa hivyo. Nimesikia kuna chama kimoja kinajifananisha, kinasema nchini hapa chama ambacho vyama ambavyo majogoo ni viwili tu, chenyewe sikitaji, chenyewe na CCM. Hivi wewe unajilinganisha na CCM wewe kweli? Daraja lako sio letu. Wewe bado daraja la chini kabisa huko. Kapambane na hali yako. Sisi Chama cha Mapinduzi bado tutaendelea kung'ara kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuletewa maendeleo.
Pamoja na mambo mengine, kiu yangu kubwa ni kutaka kujua nini kitatokea kwa wale wanaoanza kampeni kwa nafasi mbalimbali kabla ya muda rasmi kutangazwa kwa mujibu wa katiba ya chama hiki.
Muda wa watu kukaa madarakani ni wa kipindi cha miaka 5. Sasa sitaki fujo kwenye maeneo ya kata wala majimbo. Waheshimike watu ambao tuliwachagua mwaka 2020 kama viongozi wawakilishi. Kikifika kipindi taratibu zitafuatwa. Kwa hiyo wabunge walioko madarakani sasa hivi fanyeni kazi. Na kama nilivyosema kwa nafasi za vitongoji na vijiji, napenda niseme wazi mapema, mimi hapa nitafanya kazi kwa haki. Mimi pamoja na viongozi wenzangu hatutabeba mtu. Utajibeba mwenyewe kwa kazi zako mwaka 2025. Asije akasema mtu mimi nilikuwa mwenzenu, mwenzetu kwa kazi basi.
Ni dhahiri kuwa kwa kauli hii msimamo wa mwenyekiti huyu si wa kubadilika leo wala kesho. Zaidi ni utekelezaji na kukubali kubadilika ili usije ukajikuta unacheza peke yako nje ya mdundo wa ngoma anayoipiga.
Tunataka kazi. Hata kama unavaa shati la kijani nzi ya tui, tunataka ufanye kazi. Madiwani, nendeni mkafanye kazi kwenye maeneo yenu. Chama hiki Tabora ni chama ambacho sisi hata sitamaliza vizazi vyetu hapa. Hatutaki kufika mahali tunakuwa na madoa ya vyama vya upinzani, vyama vya watu wenye maneno maneno tu, uongo, kejeli. Lakini Chama cha Mapinduzi kitaendelea kudumisha amani, upendo na uvumilivu ili wananchi wetu tuendelee kuwaletea maendeleo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.